Sasa kwa mfano nitataja machache ili tuweze, mimi ni mwenyeji, tupate nasaha hekima za tuliyemwalika hapa, za ndugu yetu Shibuda. Ukiangalia lengo la kwanza la kuondoa umaskini ifikapo 2030, Tanzania tuko wapi leo? Tanzania tumezidi, umaskini umezidi kuongezeka. Na umaskini wa Tanzania takriban asilimia 30 ambao ni maskini, umaskini uliokubuhu, yani ule umaskini uliokubuhu umevuka mipaka na umekuwa ni ufukara, ni takriban asilimia 30 ya Watanzania. Wanaishi chini ya shilingi nadhani ni 1600 kwa siku, chini ya dola 1 kwa siku. Hali hoi bin tabani. Kwenye kigezo hicho Tanzania tunajipima pimaje? Tuko wapi? Na tumesikia taarifa mbalimbali walioko madarakani wakiendelea kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Unaona serikali ya awamu ya 6 sasa hivi inasema serikali ya awamu ya 5 iliachia Tanzania deni la trilioni 78. Kwa hivyo ni wastani wa kila Mtanzania leo hii na mtoto anayezaliwa leo, kila mtu anadaiwa shilingi milioni 1,300,000. Kila Mtanzania leo hii ana deni la shilingi milioni 1,300,000. Na tumesikia hata bungeni juzi wanasema ni serikali ya awamu ya 5 ndio ilitufikisha huko. Lakini unakumbuka serikali ya awamu ya 5 ilikuwa inasema tuna kila kitu tunajigharamia kwa fedha zetu wenyewe. Sasa kwa nini sasa umaskini huu tumefikishana huu? Na deni lazidi kuongezeka tu kwa sababu kila mwezi tuna makusanyo ya serikali. Msemaji wa serikali alituambia hapa tunakusanya karibu trilioni 1.4. Lakini mishahara tu ni karibu bilioni 609 kwa mwezi. Matumizi mengineyo OC ni bilioni 449. Mambo ya riba na mikopo hii na kwenye eneo la maendeleo kidogo hapo ni karibu bilioni zaidi ya bilioni takriban bilioni 600 na kitu, bilioni 700. Deni la taifa kwa mwaka huu wa fedha inabidi tulipe zaidi ya trilioni 10.67, ambapo ni wastani wa bilioni 891 kila mwezi. Ukijumlisha zote hizo ni utaona karibu kila mwezi matumizi yetu ni trilioni 2.6, wakati tunakusanya trilioni 1.4. Ni kwamba kila mwezi tunakopa takribani trilioni 1.2 ili tuweze tukawepo. Sasa tujiulize, je, tunakopa ili kulipa deni? Kulikoni Tanzania umaskini wetu? Kwa hiyo utaona ukichukua hizo takwimu tu utaona umaskini unaongezeka. Nenda kwenye uhalisia wa maisha ya watu. Hilo nimesema kwa kifupi tu lengo la kwanza. Ukienda kwenye lengo la pili tutapimwa. Lengo la pili, kuondoa njaa kwa wote duniani. Tanzania tuko wapi? Nimesikia watabiri wa hali ya hewa wakituambia mikoa 10, karibu nusu ya Tanganyika hii imeanza na ukame wa kutisha. Hali ya chakula sio nzuri. Na ile mikoa ambayo ndio wazalishaji wakuu wa chakula, mikoa kama ya Mbeya, mikoa ya Rukwa, Katavi, itakuwa na ukame mkubwa tu. Kwa hivyo hatuna uhakika wa chakula. Mikoa ya Tabora, mikoa ya Kigoma huko Mawese na mambo mengine, tutapata shida kubwa tu mwaka huu. Hali sio salama kabisa. Kwa hivyo tuna wasiwasi mkubwa wa kuondoa njaa. Na Tanzania tuko wapi? Kwa hivyo tunaitaka serikali itueleze kitakwimu. Ndugu Rais atuambie, tusisubiri ili ni janga hili, tusisubiri mpaka janga limefikia watu hawaonani, alafu watu wanaanza tunaanza kuhangaika huku na huku, na ili haichagui huyu ni NCCR, huyu ni CCM, huyu ni Chadema. La hasha, hii ni ya kila Mtanzania. Tunaenda kwenye njaa. Tujue hali ya lengo hili la pili tuko wapi. Ukienda lengo la tatu ni swala la afya.
Na ustawi wa jamii. Afya zetu ambao ndio utajiri mkubwa kuliko utajiri mwingine wote alionao binadamu. Afya za Watanzania zikoje? Huduma za afya zikoje? Tumeshuhudia taarifa za tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwezi uliopita, tukionyeshwa kwenye takwimu za watu waliochanjwa hata kulinda afya zetu, kuchanjwa dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 unaosababishwa na virusi vya corona. Tanzania tunashika mkia duniani. Hata kulinda afya zetu tunashika mkia duniani, na hii inatokana na ubabe tu wa viongozi, inatokana tu na kutokuelewana hata kulinda afya zetu. Hawa walioko madarakani, malumbano yao. Ukituuliza sisi NCCR Mageuzi tunazungumzia itikadi ya utu. Sisi tumechanja. Tarehe 3 ya mwezi wa 8 niliongoza viongozi wenzangu tukachanja kuwa kielelezo sahihi katika jamii, na tukahamasisha wengine wachanje. Mimi familia yangu imechanja wote hadharani. Bahati nzuri ndugu zangu na ndugu zangu wa kuzaliwa tuko 11 kwenye familia. Mimi mtoto wa 9. Nimehamasisha ndugu zangu wote na wenza wao wamechanja wote, isipokuwa mmoja hana wenza, yule nani, Padri Thomas, yeye ni padri, naye amechanja. Na Padri Thomas ananifundisha mambo ya maadili sana haya, uadilifu katika jamii, maadili katika jamii, moral authority. Anakuambia wewe kiongozi, wewe ndugu yetu, wewe unafanyaje? Lazima yale unayotamka uyatende. Tumechanja kwa hoja, kwa kielelezo. Hiyo ni swala la uviko 19. Tanzania tunatia aibu hapa, na tumeona tena Ujerumani huko imeanza kuibuka tena, tunasubiri mpaka itokee tena ndio tuanze kukimbizana kimbizana. Kwa hivyo tuelezane na taifa tuelewe vizuri uviko 19 tuko wapi. Tukija kwenye swala la ustawi wa jamii kwa ujumla, hapo hapo kwenye lengo la tatu, hali ya watu wetu tusidanganyane, hoi sana kwenye ustawi wa jamii. Ukuaji wa kisaikolojia, msongo wa mawazo. Tanzania mwaka huu tuko wapi? Tunajipima hapo kwenye kukua kisaikolojia, watu kuwa na furaha, amani kutoka ndani kwenye mazingira yote tunayoyafanyia kazi. Tanzania tunashika nafasi ya 148 kati ya nchi 153 duniani mwaka huu. Tumewashinda tu Zimbabwe, tumewashinda tumewashinda Zimbabwe, tumewashinda Afrika ya Kati, Sudani ya Kusini na Afghanistan. Kwa hivyo unaweza kuona Tanzania walivyo na usongo wa mawazo, Watanzania wana furaha, Watanzania tuko hoi bin tabani. Kwa nini? Nitakuja kuelezea kwa nini muda mfupi ujao. Kwa hivyo tumeshika nafasi hiyo. Hiyo ndio lengo la tatu. Hatutaki tuseme wakasema hayo ni ya NCCR hayo. Tunazungumzia ya kidunia. Tanzania tuko wapi? Tunazungumzia sisi ni chama cha siasa, sisi ni taasisi ya umma. Tunazungumzia Tanzania yetu tukilinganisha na mataifa mengine duniani. Utu wa mwanadamu, uhai wa binadamu. Ukija kwenye lengo la nne, tunazungumzia hata ile la tatu ili, hebu angalia hospitali zetu dawa zikoje. Huduma za afya kwenye hospitali zetu, zahanati zetu. Sera ya serikali kwamba kila kijiji kiwe na zahanati. Ni vijiji vingapi vina zahanati leo? Na je, kuna wahudumu kwenye hizo zahanati licha ya kwamba majengo yako pale? Na sio vijiji vyote, kwenye vituo vya afya hali ikoje? Nenda mpaka kwenye hospitali za rufaa, hali ikoje? Hali hoi, unaenda kwenye ward watu wamelala chini, hali kwa kweli inasikitisha. Sasa hivi tena ni kuchangia afya, una fedha, wa mama wajawazito wakati wa kujifungua, hali sio nzuri kabisa. Nenda mjini, nenda vijijini. Njoo kwenye lengo la nne la elimu bora, sawa, jumuishi kwa wote. Tumeshuhudia hapa, tumepata mkopo, rais alisema, wa kujenga madarasa 15,000. Unajenga madarasa 15,000 bila utaratibu wote. Kamati za shule zinashirikishwaje? Shida.
Na zikishirikishwa, je, ni utaalamu? Kila mtu anajifanyia mambo kiholela holela tu. Na utawala wa sheria uko wapi? Utawala wa sheria uko wapi? Unasikiza mkuu wa mkoa anasema huko, oh, mimi siwezi nikafuata utaratibu wote wa kisheria, mimi naagiza hivi na hivi na kusimamisha wewe na wewe. Hakuna utawala wa sheria hapa. Na ukishaweka utaratibu mahali usipoufuata ni fujo. Shagara bagara. Mkishaanza kuvunja katiba huko juu, mnaanza kusema subirini, sijui nafanya nini huyu subiri. Wote tu wakuu wa mikoa siku hizi wamekuwa na masharubu, kila mtu anajifanyia okay, yeye mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa nani, subirini tunajenga shule kwa utaratibu wangu. Sio utaratibu wa sheria, sio utaratibu wa kanuni, hovyo hovyo tu. Watoto wetu watacheza wapi, watafanya nini? Tunazungumzia vyuo leo hii. Hivi kweli nikauliza viongozi wa Kitanzania, kila kiongozi aliyesoma shule fulani fulani, nenda katuonyeshe mfano ile shule uliyosomea umerudisha nini pale? Mimi niko tayari. Shule niliyosoma niliwajengea choo cha kisasa ambacho ni cha mfano katika halmashauri ya wilaya ya Moshi, ili angalau niweke kumbukumbu nilisoma shule ya msingi ya hiyo. Lakini shule zetu unaweka majengo, je, walimu? Ajira za walimu wetu zikoje? Rasilimali watu wa kuendesha hizo shule zikoje? Na tuna mwenzi kweli baba wa taifa alisema maendeleo ni watu. Kwa hivyo hili swala la elimu sawa shirikishi, sera yetu ya elimu, mwongozo mpana, mtaala wetu ukoje leo hii? Na ndio maana tuliomba tuongeze kwenye K ya 4, kwenye zile K tatu, ile K ya kuhesabu, kusoma na kuandika, tukasema embu tuongeze K nyingine ya 4 ya kusikiliza. Na kwenye hizo K ya kusikiliza ndio iwe namba 1. Tungekuwa tunasikilizana tusingekuwa leo hii hapa tulipo. Kwa hiyo hii swala la elimu, elimu yetu ndugu yangu, tuko wapi? Dhaifu kweli kweli.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.